Haya jamani, sawa. Shetani wakati mwingine tena ametutumia watu waturudishe nyuma. Ona, naamka asubuhi na nimerudi jana usiku, yani saa 7, saa 8. Gari imefanywa hivi kweli kweli hivi. Yani acha hivi. Asa kama mnaona, yani dawa ya kutustopisha ni kuwa mtutoe uhai. Sasa mkiwa mnaiba hivi vidude, alafu ndo Madia kwa sema watu wasiue waizi. Haya ni wazazi wa watu, ni walezi. Haya walezi hao sasa wa watu hivi hivi wameiba humu kila kitu, wameacha tu script, maskini ya Mungu. Afu kilicho niuma, wamebeba suti yangu ya njano. Yani wamebeba begi zima la nguo, viatu nilikuwa nimeweka humu maskini, jana nimerudi. Ona, wameiba kila kitu, wameacha tu hii mabegi yote ya nguo, maskini ya Mungu. Ni tena mimi unajua sishushagi vitu, nguo hizi, hii suruali wameacha hii tu, wamebeba suti yangu ile ya njano. Sasa unaiba suti ile ya njano inafahamika na kila mtu. Ona mmefanya hivi, au sio? Sawa. Basi acheni vikawasaidie hivyo vitu. Hivi kweli sasa. Ndio yani hivi. Hivi maskini ya Mungu hivi. Tujitutumue tuseme tu nani kidogo na sisi tukae tutembee kama nyinyi. Haya. Kesho na kesho kutwa ona maskini. Ah, huku ndo ona yani kweli hivi. Hivi. Hivi kweli hivi. Sasa wameiba hizi ndo koili wanaita. Hivi. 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 Sawa, wameacha na huu mto wao. Ona. Hivi. Hivi. Sawa bwana. Haya. Sawa. Nashukuru. Asanteni sana. Mungu awabariki, awaongeze kazi za mikono yenu zibarikiwe vijana wenzetu. Si ndio njia mlioichagua nyinyi. Sasa unakuja kuiba vitu ambavyo hivi wameiba wallet, mmebeba vitambulisho. Kwa tusisafiri tena. Sio? Mmeiba vitambulisho, mmebeba bima ya afya, kadi za benki, za nini sasa wewe? Sawa. Za nini? Unaenda kutupa, unapoteza. Yaani hayo ni maisha ya watu hayo. Yaani sisi wengine tunaishi ndio vitu tunavyovitegemea. Haya, mmebeba nguo zangu za kazi, mmebeba maiki, mmeiba. Da! Ila kweli dunia hii. Ndio maana tunasemaga yani shetani anahangaika. Haya, sawa. Mkumbukage mkiuza sasa mtume hela na nyumbani Mbeya kule muwatumie na wazee wangu kwamba tumeuza sasa muwatumie, muwahudumie nyie. Sisi sasa tuanze kuhangaika tena na gari. Life is so complicated. Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni sana jamani kwa pole zenu, nimeziona. Nimeona ambavyo simu mnanipigia nyingi, watu wa media mkitaka kujua kilichotokea ni nini. Kwa kifupi kilichonitokea ni kwamba vitu vimeibiwa kama mnavyoona, lakini ashukuriwe Mungu, hata waizi nao walijua kitu cha ulinzi pekee cha kuniachia ni hiki. Wamebeba kila kitu, Biblia wameitoa wakaja wakaiweka hapa. Kwa hiyo niseme tu kama neno lilivyosema, maadui watakujilia kwa njia moja, lakini watapigwa watawanyike kwa njia saba. Kwa hiyo Bwana ndo atawatawanya. Naishukuru sana rafiki zangu makomedian kwa pole zenu. Asante pia Steve Mweusi amenitumia shilingi 500,000. Huu ni upendo wa ajabu sana, hata sishei naye tumbo moja. Yaani ni mtu tu baki tumekutana naye hapa mjini. Nikushukuru kwa upendo huu. Asante kila mtu ambaye unajaribu kunipa pole. Kama mnavyoona hapa wametoa hivi. Sasa siwezi nikawaambia kila kitu gharama, nitakuwa kama nawadekea, ila kwa kweli wameniweza. Walitoboa hapa maadui. Maadui shetani alivyowatumia usiku wa manane, wameacha kulala wakaja wakatoboa hapa. Unaona nia yao, unaona wakatoa hizi. Ina maana utaendesha gari huo ni nyuma maadui. Ina maana hata kama nikitoka na hili gari lingekuwa linatembea ningesababisha matatizo. Lakini ukija huku mbele, huku ndo wameacha. Ina maana gari halina macho. Sijui unanielewa vizuri. Hata nitawafungulia, yani kote huku wametoa kila kitu. Kwa hiyo niwashukuru sana comedian, asanteni sana watu wote ambao mnanipa pole. Lishukuriwe neno limebaki, ndio linalosimama. Vitu vyote vitapita, ili ndio mlinzi. Mimi niwaombee tu vijana wenzangu, kama watu mnavyo comment kwamba walikosa ni njaa, lakini sasa njaa unaiba taa ni chakula. Kama ulikuwa na shida ni njaa, hii ndio muibie mwenzio. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu hata kwa hili ambalo limenitokea mimi, kuna wengine wanawatokea makubwa, wanaingia ndani, wanafanya uhalifu, wanaua watu, lakini mimi wamechukua vyuma tu. Ni vya kupita hivi. Na roho inauma, lakini sasa huwezi kudeka, utakuwa kama lijinga kama nianze kulia, ila wamebeba kila kitu, wameiba hela, wameiba vitambulisho, kadi za benki zote zimepotea. Sukari hapo.
Hata busu leo halina nguvu. Haya. Wahalifu nyie mlioiba gari, wahalifu wakubwa. Atawakamata malaika Gabrieli awacharange. Na hii habari ishughuliwe bado Kilasa amesafiri. Akijua mama anakuja hapa. Maana hii ni zaidi ya kupanja ufyete. Lazima aje da aone naendeleeje. Gari wamejamaliza hata kulifungia maombi. Kweli mkajage mkaniibie. Vijana kama nyinyi. Lakini afu siku ya kufa, wewe jirani yangu mbona gari lako hawajabeba? La mwenzangu hili hapa. Jamani mkaona tu hili.
Da.
La mzaliwa wa kwanza lango.
Ah, kweli.
Mmeiba gari la lango.
Gari la.
Haya.
Da.
Kijana. Kijana, samani, nakuomba. Nakuomba.
God have mercy upon us.
Salama.
Vipi yani?
Salama. Hebu sogea kidogo, sogea. Sogea kijana, sogea. Haya matilio sio mageni, sogea jamaza. Halo Eliudi Samuel. Siku za mwizi ni 40 ila hawajamaliza hata moja. Kaa chini. Shenzi jambafu, jambaka kabisa. Unakuwa mnaibaiba hapa. Eliudi. Ulisema wamechukua ile suti ya njano ile. Suruali nimeipata. Bado ya juu. Kwa nini mnakuwa wezi wezi? Hujaiba, kaa chini, kaa chini kabisa. Hautaki ichafuke ni yako. Kaa, weka miguu chini. Shenzi. Kwa wameiba suti. Bega wameliacha eh? Si ndio suti bega Eliudi, unashindwa kuelewa wapi hapo? Eh? Wameiba nini kingine? Saidi Mila. Ila Saidi kichwa amemwacha. Muhimu bwana huyo wamwache. Kila siku nakwambia Eliudi. Eliudi unasikia? Kila siku nakwambia Makongo sio sehemu ya kukaa.
Really, nigga?
Hebu angalia jina lake Makongo. Historia ya Kongo nchi hii unaijua? Mtaa wa Kongo unaujua Kariakoo ule?
You are a bad boy.
Historia yake unajua una wezi wengi. Sasa huko Makongo ndo chimbuko. Yaani Kongo nyingi zimeungana ikawa Makongo. Wewe unakaa huko uogopi? Eliudi Samuel. Eh? Naona Steve kakutumia 500,000 hapo. Sikilizia kidogo na kuwekea buku sasa hivi. Likiingia tu nishtue, niwaze mambo mengine. Kwa ameacha nini na nini? Biblia na script. Hawa wana akili na wanamjua Mungu. Wanajua katika kipindi hiki kigumu utahitaji sana kazi na sala. Wana akili. Kwa sasa hivi wanatembea kwa mguu kama mimi. Sawa na Biblia yako. Hiyo ndio inaitwa kila hatua dua hiyo. Eliudi.